Mtazamaji wa Ayoma TV, kama tunavyojua shabiki ni mchezaji nambari 12. Hilo limeendelea kudhibitika hapa katika jiji la Mwanza. Tunaona mashabiki ambao wapo na Yanga katika kila namna, wapo na Yanga kwenye mvua, wapo na Yanga kwenye jua, wapo na Yanga kwenye matope, lakini pia utelezi. Pia siku ya leo wametua katika jiji la Mwanza ambapo mchezo wa Geita Gold dhidi ya Yanga utapigwa katika uwanja wa CCM Kirumba. Lakini kutokana na sapoti ambayo mashabiki hawa Daudi Yanga tunamuona pamoja na Frank Yanga wanayoionyesha kwa klabu ya Yanga, shabiki kutoka hapa katika jiji la Mwanza ameweza kuwapa zawadi, na tunavyojua katika jiji la Mwanza zawadi kubwa, zawadi ambayo ukifika jiji la Mwanza utapewa ni samaki sato sangara. Shabiki huyu wa klabu ya Yanga kutoka hapa katika jiji la Mwanza ameweza kutoa zawadi ya samaki takriban boksi zima kama unavyoona hapa mtazamaji wetu. Samaki hawa ni zawadi maalum kwa ajili ya mashabiki hawa wa Yanga ambao wapo kila kona. Tupate kuzungumza naye sasa, nini kilichomvutia yeye kuwapa zawadi mashabiki hawa? Nini kama shabiki wa Yanga anafikiri jukumu lake kuhakikisha Yanga msimu huu na wenyewe wanapata furaha ya kunyanyua makwapa, kunyanyua.
Sana.
Tunaona umeweza kujitolea zawadi hii ya samaki kwa mashabiki wa klabu ya
Ndio kwanza kwa majina mimi naitwa Hamisi Bashiri Mwanampa, ni mkazi wa Chato.
Yanga. Ndio Chato.
Chato mkoa wa Geita.
Na kutoka Geita Chato mpaka hapa jijini Mwanza takriban muda gani?
Ni masaa kama matatu tu hivi unakuwa umefika tayari, masaa matatu.
Masaa matatu. Kwa gharama
Kwa gharama kwa sababu tumekuja na gari private ni kama shilingi 200,000 tu hivi.
200,000.
200,000.
Bana, takriban 200,000 zimemtoa mtu Geita Chato mpaka uwanja wa CCM Kirumba kuja kuishuhudia Yanga dhidi ya Geita Gold. Tumeona sasa umewaletea zawadi kutoka Chato mashabiki hao wa Yanga.
Ndio.
Tunamuona Frank Yanga pamoja na Daudi. Nini kitu kikubwa kilichokuvutia mpaka kuwaletea zawadi?
Kwanza mimi kilichonivutia kwa sababu sisi wajua sisi watu wa mikoani.
Ndio.
Timu yetu inapokuwa inacheza sana kule Dar, goli linapofungwa katika ule ushangiliaji, kwa hiyo zile kamera huwa zinazunguka. Kwa hiyo yani kila mechi lazima muone Daudi, lazima muone Frenki.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo na sisi watu tunajisikia vizuri kwamba hawa jamaa mbona kila mechi wapo.
Wapo.
Alafu sasa ukibahatika kukutana nao kama hivi, alafu huku tupo kanda ya Ziwa. Sawa eh? Kwa hiyo sasa ni vizuri wafungie zawadi kama hii ili watakapofika kule waone kwamba kumbe katika ule ushangiliaji wetu kitu tunachokifanya kumbe kinawapendeza nani?
Kitu wanachokifanya mashabiki wengine.
Kwa hiyo kitu ambacho nawaomba mimi nimewakabidhi mzigo huu hapa.
Ndio.
Watakapoenda kule wakale na familia zao, kwa hata wao pia wafurahie kwamba bwana tumetoka wapi? Sehemu ambayo ni kanda ya Ziwa. Sato ndo hawa hapa. Nimeshamkabidhi tayari ndugu yangu hapa.
Bana, lakini pia tunaona sasa mmetoa zawadi hii.
Ndio.
Unafikiri sasa siku ya leo kuelekea mchezo dhidi ya Geita Gold, Yanga nini mnakitegemea?
Ndio. Sisi tunategemea ushindi. Sisi tunategemea ushindi ndugu yangu.
Ushindi kama goli ngapi?
Leo ni 2-0 tu zinatosha.
2-2.
Zinatosha.
Tutaendelea kutetema au tutasubiri mpaka mchezo ujao?
Yaani kutetema ile stari iko pale pale brother.
Au sio? Bana, tupate kuzungumza na Daudi hapa.
Kabisa yani.
Daudi, mambo vipi?
Mambo salama.
Naona kama kinyonge mzee, hujafurahia zawadi?
Nimefurahi vibaya mno, yani tuseme na furaha kubwa kwa sababu kwanza unajua hapa ndio imeonyesha kwamba kweli sisi tuna watu na watu kilichonifurahisha zaidi, nimefurahi kwamba imeonyesha jinsi gani kumbe jinsi tunavyoshangilia timu yetu, kuna baadhi ya mashabiki wenzetu wanatuunga mkono kwa 100%.
Oya Frenki! Mna watu
Hii imeonyesha wazi. Tumekuja Mwanza, ndugu yetu ametupatia zawadi na yeye anatokea kanda hii ya Ziwa, anatokea kule alikotokea Chato, alikotokea hayati rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Magufuli. Amefunga safari kule mpaka hapa ndani ya jiji la Mwanza kutupatia zawadi hii ya samaki. Sisi kama mashabiki tumefurahi sana. Tunasema tunamshukuru sana kwa zawadi kubwa. Hii ni zawadi kubwa na inaingia katika historia ya ushabiki wa mpira wa miguu. Naamini kwamba zawadi hii na tuseme na video hii itabaki kama kumbukumbu hata wajukuu zangu, kwa sababu mimi sasa bado ni kijana, sijafanikiwa kupata mjukuu ila na watoto. Naamini hata wajukuu zangu wataikuta hii video na watasema kweli baba yetu aishakupewa mpaka zawadi ya samaki kutoka Chato kwa shabiki mwenzie wa Yanga. Hii inapa fursa hata wale vijana ambao wanaanza sasa, watoto waliozaliwa mwezi huu, watapokuwa wanaona video kama hii itakuwa ni kumbukumbu kwao. Ni kwa kweli hiyo tufurahia sana. Mimi kwa niaba yangu na kwa niaba ya pacha wangu hapa Fred pia Kwa kifupi tumeifurahia sana kupokea zawadi hii.
Lakini mimi kama mwandishi samaki nimeonja. Bwana, wanaitwaje hawa samaki? Maana ni watamu.
Hawa samaki ni sato.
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 Bana, hawa ni sato, fahari ya jiji la Mwanza. Bana Frenki, tunaona zawadi mmepata.
Naam.
Mnazungumziaje namna shabiki wenu kutoka kanda ya Ziwa surprise?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika tena Mwanza, hii ni mara kama ya sita hivi. Lakini kiukweli kabisa hii ni zaidi ya zawadi, kwa sababu mtu anajitolea tu kukupa boksi zima la samaki. Hatutaki kujua bei gani, lakini ule upendo alioonyesha ni zaidi ya upendo. Na tunabaki pale pale, sisi Yanga ni timu ya wananchi, na kama ulivyoona viongozi wetu kama sasa hivi kuna baraka ambazo wanazipata, wana timu yao inafanya vizuri, na kuna baadhi wanaenda kutembelea wagonjwa mahospitalini, wanaenda sehemu watu ambao wenye ulemavu wanaenda. Hii ni baraka ambayo kiukweli kivyovyote ubingwa tutauchukua. Na haya, na nimalizie tu kwa kusema kwamba kwa hili tuliona leo tena la samaki, mechi na Mtibwa tuliona tena la ng'ombe.
Ng'ombe,
Kuna mtu atakuja kupewa ngamia hapa, mshabiki wa Yanga.
ngamia, sio farasi
Ngamia au tembo.
au tembo. Yaani
Kweli tembo ni mali ya serikali, lakini watu wataweka rekodi, wataamua bana kutukabidhi tembo.
ndio.
Kama sio tembo ni ngamia. Kwa hiyo tuendelee kudumisha upendo sisi wana Yanga, kupendana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu hakuna kitu kizuri kinachojenga family kama upendo. Leo hii tunacheza na Geita, wana Yanga hao kutoka Mwanza, timu yao ni ya Mwanza, lakini wameonyesha mapenzi ya dhati na mashabiki wa Yanga. Niwaombe tu tuendelee kujenga umoja. Mwisho wa siku timu yetu iko bora sana kuliko vilabu vingine vyote. Mwisho wa siku tunakwenda kuchukua ndoo mapema kama tulivyochukua samaki mapema. Yeah.
Bana Daudi, kwa kumalizia, kama mwakilishi wa mashabiki wakubwa wa Yanga Tanzania, unawaambia nini wapenzi na mashabiki wa Yanga kanda ya Ziwa, hasa msimu huu ambapo inaonekana Yanga ni ya moto, kila anaingia ni zaidi ya aliyotoka katika uwanja?
Naam. Ndio. Ndio. Mimi nachoweza kuwaambia kwamba timu yetu ni bora. Mimi nachoomba kwanza, jambo la kwanza kabisa tujiandikishe na katika mfumo huu wa kadi mpya za elektroniki, ili uwe mwanachama mwana Yanga kamili lazima ujiandikishe. Hilo la kwanza. La pili, tuendeleze mshikamano kuhakikisha tuna support timu yetu kwa kila njia, kwa mfano kupitia dua kwa wale Waislamu ndugu zetu wale, kwa Kristo wenzangu wale. Tena sasa hivi tupo katika kipindi cha Kwaresma, tuhakikishe tunaiombea timu yetu tunapoenda kanisani, unapofikia sehemu ya kuongeza, kila mtu kuongeza maombi yake, hakikisha naiombea timu yetu ya Yanga iweze kufanya vizuri katika msimu huu, kuendelea, yani tuendeleze pale pazuri ambapo tunafanya, tuendeleze kufanya vizuri zaidi ya pale, kwa sababu hadi sasa hivi tuna mategemeo ya kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na ubingwa wa kombe la Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba hivi vitu lazima kwa mshikamano pamoja tuhakikishe tuna support. Tusupport pili viongozi wetu ambao wamekuwa wakiongoza timu, tusupport pia wadhamini wote waliodhamini klabu yetu ya Yanga wakiwemo SportPesa, GSM, Maji ya Afya, hata Azam TV, tunaweza wote tuwasupport kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa ni wadhamini wa klabu ya Yanga ambayo klabu kubwa zaidi duniani. Naposema klabu kubwa zaidi duniani, kwa sababu Yanga sasa hivi sio Yanga kucheza na vitimu vidogo vidogo hivi ambao tunaviona hapa. Ni level ya kucheza na Atletico Madrid, Real Madrid, Barcelona, Manchester.
Yeah.
Hata Chelsea sasa hivi inauzwa. Tunategemea GSM muda na saa yote anaweza akainunua. Kwa hiyo msishangae sana.
Bana Daudi, naona hapa umeshikilia jezi ya RS Berkane.
Ndio.
Ni nini ambacho kimekuvutia mpaka kubeba jezi ya RS Berkane mapema?
Hii hapa kwa ajili ya kuwakela ndugu zetu, kwa ajili ya kuwatania, na wenyewe wanajua kama na wakela, na tunaendelea kuwakela.
Ndio.
TK Master jezi yake, Tuisila Kisinda TK Master ndo
Tuisila Kisinda.
Njia zote anazijua.
ametuma jezi hii kama zawadi, na mimi niliipokea kwa niaba ya mashabiki wote ambao wa RS Berkane Tanzania.
Kama zawadi.
Tulipokea pale Dar es Salaam, tushapokea na nadhani watu mnaiona kama hivi.
Ndio. Ndio tunaiona.
Hii ni kutoka kwa Kisinda, ni jezi original kabisa, original.
OG.
Kwa hiyo Kisinda ni Yanga, Yanga damu kama mlivyosikia, ni mwana Yanga mwenzetu na anasapoti Watanzania wenzetu. Muda na saa yote anaweza karudi nyumbani na sisi tunamkaribisha. Kwanza niseme tunamshukuru kwa kutupatia hii jezi, tumeipokea, na tuseme tu kwa kifupi tunamshukuru sana, na tuseme kwamba mashabiki wote wa RS Berkane, tuseme kwamba kwa pamoja tutahakikisha kwamba tunapata ushindi pia hapa uwanja wa Taifa Dar es Salaam.
Okay, poa. Dakika 90 za siku ya leo mtakuwa katika hali gani?
Mnaweza mkatetema au asiteteme mapema.
Kutetema lazima. Kwa sababu kutetema ile kutetema ile lazima, kwa sababu Mayele akabiki, hakuna beki wa kumkaba Fiston Mayele. Alafu na utetema, alafu namalizia tena. Hiyo Mayele hana beki, hakuna beki wa kumkaba. Hiyo ndani asipojiangalia leo anakula kadi nyekundu.
Mapema mno.
Yaani nyoso ndo kabisa. Yaani asipojiangalia wote watakula kadi nyekundu kipindi cha kwanza tu.
Yaani tena kama huyo sasa. Kipindi cha kwanza.
Kwa kwamba wakicheza kistaarabu watafungwa magoli ya kistaarabu, lakini mzee baba mzee wa tetema boy lazima ateteme.
Kipindi cha kwanza kadi nyekundu.
Hilo linajulikana.
Bana, haya yalikuwa machache kutoka kwa Daudi Yanga pamoja na shabiki kutoka hapa katika jiji la Mwanza akitokea Geita huko, ambaye ameleta zawadi kwa mashabiki hawa wa Yanga ambao wamekuwa wakisapoti Yanga kwa kila namna. Wamekuwa wakisapoti Yanga kwenye jua, wamekuwa wakisapoti Yanga kwenye kivuli, kwenye uterezi, kwenye mvua. Lakini siku ya leo wamepewa zawadi ya boksi lililojaa samaki.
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 Watazamaji, kama mnavyoona, boksi limejaa samaki.
Oyo. Oyo. Oyo.
Shukrani sana.